Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Asalamu alaikum kwa ndugu zangu Waislamu, na habari ya leo kwa ndugu zangu msio na dini ya aina yoyote. Leo nimekujia na mada inayosema kwamba siku zote mtu mwenye haki alikabiliwa au aliteswa na watu wasio na sifa njema au watu wasiofaa, au kwa lugha nyingine naweza nikasema kwamba siku zote shetani alipotaka kuharibu kusudi la Mungu alitumia watu wasio na sifa njema kwenye jamii, alitumia watu wasiofaa kwenye jamii kwa ajili ya kusurubisha watu wa Mungu. Unaweza usinielewe kwa kutaja tu taito hiyo, lakini naomba unisikilize kwa uvumilivu, na nitasoma maandiko pia yanayohusiana na hii taito ambayo nimekutajia, kwa sababu maandiko yako wazi, yanajieleza kwamba siku zote mtu wa Mungu kabisa kabisa alipotaka kukabiliwa, watu waliotumwa kwenda kumkamata, kwenda kumtesa, kwenda kumnyanyasa kwa namna yoyote au kumnenea maneno yasiyoeleweka, watu waliochukuliwa kwenda kumfanyia hayo mambo walikuwa ni watu wasio na sifa njema kwenye jamii na hata katika familia zao pia. Sasa moja kwa moja, hebu tuanze na hili andiko la Matendo ya Mitume sura ya 17 tukianzia mstari wa 5. Ingawaje stori imeanzia mstari wa kwanza, lakini pointi yangu ipo mstari wa 5. Kwa maelezo ya haraka haraka hapa juu, hii ni habari ya Paulo na Sila, namna ambavyo walikuwa wakihubiri Injili katika masinagogi ya Wayahudi, kiwango ambacho watu waliokuja kuamini wakaambatana na Paulo na Sila, namba ya watu ilikuja kuwa kubwa sana, kitu ambacho kilipelekea Mafarisayo wakaona wivu, wakatengeneza mazingira ya kuwasulubisha Paulo na Sila. Sasa ndo stori inakuja hapa kwenye mstari wa 5, hiyo Matendo 17. Anasema kwamba na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini. Walijitwalia watu ovyo wasio na sifa njema. Hao ndio waliopiga filimbi na kusema kwamba Paulo amefanya ghasia, ameyaasi au ameiasi torati ya Musa. Kwa wakapiga kelele kwa lengo la kwamba sasa hawa watu tuwasurubishe, kwa sababu walichokifanya wamefanya jambo baya, wamegeuza mafundisho ya Musa, wanafundisha habari ya mambo mengine kabisa. Lakini ukiangalia stori sio hii, na wala Biblia haijaeleza kwamba ni kweli Paulo alifundisha kinyume cha utaratibu wa Musa. Maandiko yanasema ya kwamba hawa jamaa waliona wivu baada ya kuona kwamba injili ya hawa watu inakokota watu wengi, inaokoa watu wengi wenye vyeo, kwa sababu hapa wametajwa watu wengi, namba kubwa ya watu iliokoka, yani wakiwemo na wanawake wenye vyeo, wakiwemo watu mashuhuri waliokoka kwa injili hii. Hicho kitu ndicho kilichopelekea hawa jamaa, hawa viumbe wakaona wivu, wakatafuta sababu ya kumfanyia Paulo jambo baya. Sasa ni watu wasio na sifa njema ndio waliotafutwa. Sasa kama hiyo haitoshi, na kupeleka pia kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 21 kuanzia mstari wa 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa 10. Anasema hii ni habari ya Nabothi pamoja na mfalme Ahabu na Yezebeli mke wa Ahabu, kwamba ilifika mahali Ahabu alipokuwa analitaka shamba la Nabothi, akamwambia kwamba ikiwezekana Nabothi, ili shamba niuzie kwa sababu liko jirani na nyumbani kwangu. Nabothi alipokataa akasema kwamba hili ni shamba la urithi, siwezi nikakuuzia au tukabadilishana na wewe. Kwa hiyo hicho kitu ndicho kilichomuuzi Ahabu.
Ndicho kitu kilichomuuzi Ahabu kiasi kwamba aliporudi nyumbani hakuwa na amani. Ndipo mke wake Yezebeli akamwambia, mbona mfalme ni kama hauna amani, kuna shida gani? Ahabu akamwelezea Yezebeli akamwambia kwamba Nabothi nimemwambia anipe shamba lake au tubadilishane au nilinunue, amenikatalia. Yezebeli akasema kwamba hiyo mbona ni kazi ndogo, wewe ni mfalme, wewe kula, kunywa, endelea kufurahi. Alichokifanya Yezebeli, alitafuta watu wawili wasiofaa, wenye tabia chafu, wasioeleweka. Hao ndio walioenda kupeleka mashtaka ya uongo kwa lengo la kwamba watafute sababu ya kumuua Nabothi ili walichukue lile shamba. Maandiko anasema mstari wa 10, anasema kwamba akainua watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Unaona mashtaka yanayokuja, kwa sababu stori inasema kwamba alikataa kuuziwa hilo shamba Ahabu kwa sababu Nabothi ile shamba lilikuwa ni la familia ama la ukoo, ila mashtaka yanasema kwamba kwa sababu alivyochukua wale watu walipeleka mashtaka ya kwamba Nabothi amemtukana mfalme na Mungu pia. Sasa lengo inatafutwa sababu ya kumuua Nabothi, inatafutwa sababu ya kumsurubisha Nabothi. Sasa hiyo ndiyo imekuwa tabia ya shetani toka zamani, imekuwa tabia ya wakuu wa nchi, imekuwa tabia ya watawala toka zamani. Walitafuta watu wasio na sifa njema kwa ajili ya kumsurubisha mtu wa Mungu, mtu mwenye haki. Ndivyo alivyosurubishwa mtu aliyeshikamana na Mungu kabisa kabisa. Hawakutafuta watu wenye vyeo, hawakutafutwa watu wenye heshima zao, hawakutafutwa watu wenye sifa njema kwenye jamii, hawakutafutwa watu wanaojitambua kiakili, hawakutafutwa watu wanaojielewa, bali walitafutwa watu wasio na sifa njema, wasiofaa. Kwa lugha nyingine twaweza kusema walio walevi, walio wazinzi, walio malaya, yaani wote unaowajua wenye tabia chafu ndio waliotafutwa kwa ajili ya kumshurutisha mtu mwenye haki, kwa ajili ya kumshurutisha mtu aliyeshikamana na Mungu kabisa kabisa. Na ndio maana utaona kwa sasa kuna watu walioinuka kinyume cha Mbarikiwa Mwakipesile, watoto kama kina Ulimwengu Milenga. Angalia hata wewe, ni kazi gani ya maana Ulimwengu Milenga ambayo anaweza akajivunia ameifanya ya maana kiasi kwamba anaipuuza kazi ya Mbarikiwa Mwakipesile? Ni kazi gani njema? Angalia, fuatilia, muulize hata yeye kwamba wewe mtumishi wa Mungu unamkosoa Mbarikiwa Mwakipesile, ni kazi gani ulioifanya iliyo njema ambayo twaweza kuitazama na kusema kwamba hakika Mbarikiwa Mwakipesile aige kwako, au watu wa Mbarikiwa Mwakipesile waige kwako kulingana na kazi njema hii na hii uliyoifanya. Lakini ukiangalia huioni. Lakini ndo mtoto au ndo kiumbe aliyeinuka na kusema kwamba makosa si makosa matano ya Mbarikiwa Mwakipesile, si makosa 11 ya Mbarikiwa Mwakipesile, mambo kama hayo yanazungumza. Lakini kiuhalisia, mimi najua ukosoaji mzuri ni ule ambao utaonyesha mbadala wa jambo. Yaani kumkosoa mtu sawasawa na akakuelewa, muonyeshe mbadala wa jambo kwamba badala ya kufanya hivi, ebu fanya 1 2 3 kama mimi nilivyofanya pale. Huo ndo unakuwa ukosoaji mzuri. Ukosoaji mzuri sio bwa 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 bwa, sio maneno maneno matupu, si kitu. Waswahili wanasema kwamba mkono mtupu haulambwi. Lakini ndo kijana ambaye anaonekana sasa ndo anawika mitandaoni na watu wawili watatu wakikomenti na kusema tunakuelewa sana mtumishi, umenena sawa sawa. Hata mimi nilishamuona Mbarikiwa alishapotea, injili ya zamani alishaiacha. Wewe lini uliwahi kumpongeza kwamba kwa sasa ndo nahubiri injili ya maana? Hata zamani ulimwambia umeacha injili ya zamani, hukuwahi kumpongeza kwa lolote.
Kwa hiyo sasa kamekuwa ni kadaraja kupitia hawa watu au kupitia huyu mtu asiye na sifa njema, kamekuwa kadaraja kwa watu waliokuwa na chuki na Mbarikiwa toka zamani. Hapa ndo wanaanza kuibua hasira zao, kwa sababu walitunza wakitafuta ni nani atakayeanza kuzungumza ili wamuunge mkono. Angalia pia mtoto mwingine kama huyu anajiita ni Emmanuel Ezekiel, mchungaji Emmanuel Ezekiel. Mimi sisemi kwamba pengine ni mchungaji, ila nasema anajiita, kwa sababu uchungaji si jina. Uchungaji ni sifa. Uchungaji ni sifa, na ndo maana mtu anaweza akaitwa mchungaji ili hali si mchungaji, ila kwa sababu sifa zake zaendana na uchungaji wanamuita ni mchungaji. Kwa hiyo anaweza akaitwa ni mchungaji hata kama hajawa mchungaji. Lakini kwa huyu kijana yeye tunasema kwamba anajiita mchungaji kwa sababu sifa au vigezo vya yeye kuwa mchungaji hana. Angalia hata staili ya maisha yake, jinsi anavyonyoa. Yani Biblia hiyo hiyo anayosema kwamba anaitetea ni Biblia hiyo hiyo imekataa kunyoa viduku ama denge. Kwenye Mambo ya Walawi 17 imekataa kwamba msinyoe denge katika vichwa vyenu. Lakini huyo huyo anayeitetea Biblia ndo anasema kwamba mimi ni mchungaji, huwezi ukakashifu Biblia. Mbarikiwa Mwakipesile unaikashifu Biblia. Amekata kakipande fulani katika stori yote aliyokuwa anazungumza mchungaji Mbarikiwa, kakata kakipande ambako ni kama kanaonekana mchungaji Mbarikiwa anaishambulia Biblia, lakini kiuhalisia ana lake jambo. Hawa ndo viumbe wasio na sifa njema ambao toka zamani shetani aliwatumia kwa ajili ya kumharibu mtu mwenye haki, kwa ajili ya kumzuru mtu mwenye haki, kwa ajili ya kumtengenezea figisu mtu mwenye haki, kwa ajili ya kumuua mtu mwenye haki. Ndio viumbe waliotumika toka zamani. Nimekusomea maandiko yako wazi, yanajieleza, kwa sababu watu wenye heshima zao hawawezi wakashughulika na mambo ya kipuuzi kama haya. Watu wenye heshima zao, wenye vyeo vyao, wanaojielewa, wanaojitambua, hawawezi wakashughulika na mambo ya kipuuzi kama haya. Ila watu wasio na sifa njema ndio waliochukuliwa toka zamani kwa ajili ya kumzuru mtu mwenye haki. Hiyo ukubali ukatae, ndo ukweli ulivyo. Sasa nakuletea sababu kwa nini walichukuliwa watu wasio na sifa njema. Kwa nini walitumika viumbe wasio na sifa njema kwa ajili ya kuharibu kusudi la Mungu. Jambo la kwanza, mtu asiye na sifa njema, jambo la kwanza au pointi ya kwanza, kwa nini watu wasio na sifa njema walitumika kwa ajili ya kuharibu kusudi la Mungu au kwa ajili ya kumzuru mtu mwenye haki? Nimeandika sifa kama nne, kama si tano hivi, nne au tano hivi. Sifa ya kwanza nimesema ni kwamba ni rahisi sana kwa hawa watu wasio na sifa njema kueleweka kwa ulimwengu. Yaani ulimwengu unaweza kawaelewa kirahisi sana hawa watu wasio na sifa njema, kwa sababu wao ni wa ulimwengu. Hivyo ulimwengu unawaelewa kirahisi kwa sababu lugha wanaoitumia ni ya ulimwengu huu. Maneno wanayoyatumia ni yale yanayoshabiana, yanayoivana na maneno ya ulimwengu. Maandiko anasema ya kwamba Yesu wakati anakabidhi wanafunzi wake kwa Mungu alisema kwamba mimi nimewapa neno lako au nimewapa neno langu, na ulimwengu umewakataa kwa sababu wao si wa ulimwengu huu. Hiyo utaikuta kwenye Yohana 17:14. Nimewapa neno lako, lakini ulimwengu umewakataa kwa sababu wao si wa ulimwengu huu. Kwa lugha nyingine ni kwamba walio wa ulimwengu huu kama hawa kina Ezekieli, kina Emmanuel Ezekieli na kina Ulimwengu Milenga na viumbe wengine wanaofanana na hawa. Hawa ni rahisi sana kueleweka kwa ulimwengu huu kwa sababu wao ni wa dunia hii, ni wa ulimwengu huu. Kwa hiyo lugha zao zinaeleweka kirahisi sana, maneno yao yanaingia kirahisi sana kwenye masikio ya watu, na ndo maana watu kama hawa walitumiwa toka zamani. Na hata ukiangalia kwenye Matendo 17 ule mstari wa 5, wale viumbe wasio na sifa njema walipopiga kelele kwamba Paulo anaiharifu au anaharibu torati ya Musa, ni kweli watu walikusanyika wakamkokota Paulo na Sila, lakini kiuhalisia ni viumbe hawa hawa wasio na sifa njema ndo waliotumika kama chambo. Hiyo ni sifa ya kwanza, kwa nini viumbe hawa walitumika.
Sifa ya pili, hawa viumbe walitumika kwa lengo pia ya kumvunja huyo mtu mwenye haki, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa mtu mwenye haki pamoja na watu wanaoambatana pamoja na yeye. Yaani kumvunja mtu mwenye haki na watu wanaomfuata nyuma yake, kuwavunja moyo. Hiyo ndo sababu ya pili ambayo viumbe wasio na sifa njema walitumika kuwashambulia watu wenye haki. Hii ndo sababu ya pili kwa nini hawa viumbe walitumika kwa ajili ya kumvunja moyo mtu wa Mungu pamoja na anaoambatana nao, kwa sababu jambo la kwanza atajifikiria sana kwamba huyu Mungu ninayemtumikia awezaje kuruhusu walevi hawa wakaribu kusudi lake? Awezaje kuruhusu malaya hawa? Awezaje kuruhusu viumbe hawa walio walevi, walio wazinzi wakaharibu kazi yake? Kama kweli Mungu yupo, kwa nini iwe hivyo? Kuna watu waliokuwa wanamwamini huyo mtu wa haki wanaanza kuwa na mashaka kwamba yawezekana huyu Mungu sio sahihi, kwa sababu kweli Mungu, kwa nini watu kama hawa nilitegemea angewapiga kirahisi, lakini mbona sasa ameruhusu, wamezungumza haya, wamesema haya na hajafanya lolote. Kwa watu lazima waingiwe na mashaka kwamba yawezekana kweli huyu Mungu sio sahihi, kwa sababu angekuwa ni Mungu kweli kweli basi angefanya lolote juu ya jambo hili, lakini kiuhalisia Mungu hayuko hivyo. Anaweza akatazama mtu akabweka, akaongea maneno mengi, akazungumza mengi na asifanye jambo lolote, ila siku ikifika ananyamazisha kirahisi. Kwa hiyo vitu kama hivi vilitokea na vinaendelea kutokea. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, kwa nini hawa watu wasio na sifa njema au walio wahovyo kwenye jamii walitumika kuharibu kusudi la Mungu au kumzuru mtu wa haki? Sifa ya tatu ni hii: wana maneno mazuri yadhaniwayo ni ya kweli. Wana maneno mazuri yadhaniwayo ni ya kweli. Yaani maneno yao wanaoyazungumza ni kama maneno yaliyo ya kweli, ni kama yanafanana, ni kama maneno ya kweli, lakini kiuhalisia si maneno ya kweli, ila kwa sababu ni mafundi wa kuzungumza na shetani juu yake ameyakalia yale maneno kiasi kwamba yamekuwa na munyu masikioni mwa waovu, kiasi kwamba yana saundi sana na kueleweka kirahisi. Kwa sababu gani? Kuna stori moja ya mtu mmoja aliyekuwa mchawi na huyu alikuwa anaitwa ni Simoni mchawi. Simoni mchawi. Maandiko anasema ya kwamba ni mtu aliyewashangaza watu kwa muda mrefu sana. Ni mtu aliyezua taharuki katika mji aliokuwa anaishi kwa muda mrefu. Watu waliamini kwamba huyu mtu ni mkuu sana, ametoka kwa Mungu. Kwa matendo aliyokuwa akiyafanya, kwa miujiza aliyokuwa akitenda, watu walikuwa wanaamini ni mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Aliyokuwa anayafanya yalikuwa yanafanana, ni kama yanatoka kwa Mungu. Vituko alivyokuwa anavifanya ni kama vinaelekeana vyatoka kwa Mungu, lakini kiuhalisia havikutoka kwa Mungu, ila vilikuwa na uzuri, ni kama vyatoka kwa Mungu. Kwa hiyo hawa viumbe walitumika kuwachafua watu wa Mungu kwa sababu maneno yao yalionekana ni kama yana ukweli ndani yake, lakini kiuhalisia hayana ukweli. Kwa mtu mwenye sikio au mwenye akili timamu akiyasikiliza anagundua tu kwamba haya maneno yana hila ndani yake, haya maneno hayana ukweli wowote ndani yake, haya maneno yana kusudi baya ndani yake, kwa mtu mwenye akili timamu. Lakini kwa mtu ambaye ni mwenda wazimu kidogo kiakili, akili halmashauri ya ubongo wake haina uelewano, huyu anaweza akasema kwamba haya maneno ni ya kweli. Na ndio maana ukiangalia hawa vijana Emmanuel Ezekiel na huyu mtoto Ulimwengu Milenga, hawa vijana ukiangalia hata komenti za watu wanaosikiliza klipu zao ni wanaunga mkono, tunakuelewa sana mtumishi, uko sahihi sana mtumishi, unaitetea sana Biblia mtumishi, yani wewe ndo nabii wa kizazi hiki. Lakini kiuhalisia, fuatilia hata maisha yao, walishashindwa hata maisha yao, yani hawana jema ambalo waweza wakalionyesha ikawa ni mbadala wa kuonyesha ubaya wa Mbarikiwa, kwamba Mbarikiwa kafanya ubaya, basi tufanye kafanya ubaya. Haya, tuonyeshe wewe kazi njema uliyoifanya ambayo yaweza ikawa hata robo au nusu ya kazi aliyoifanya Mbarikiwa Mwakipesile na watu wake, lakini unakuta hawana, ila maneno anayobwabwaja, unaweza ukasema kwamba hawa ndo watumishi wenyewe.
Ila walio na masikio ya uovu waweza wakaelewa kirahisi sana, kwa sababu wanaongea maneno yadhaniwayo ni ya kweli, lakini si ya kweli. Hiyo ni pointi ya tatu. Pointi ya nne inasema kwamba, pointi ya nne, kwa nini hawa viumbe wasio na sifa njema walitumika kuwachafua watu wa Mungu? Viumbe wasio na sifa njema kama kina Ulimwengu Milenga, hawa wanaojiita mchungaji Emmanuel Ezekiel, wanajiita sio wachungaji, anajiita sio mchungaji. Mchungaji ana tabia ya kihuni kihuni namna hii. Mchungaji hawezi akanyoa kihuni kihuni. Unanyoa utafikiri mchoma chipsi, unanyoa utafikiri ni watu wanaocheza ngoma za asili, alafu unasema ni mchungaji. Kwa sababu alivyo baba ndivyo alivyo na watoto. Kwa hiyo wewe ulivyo Emmanuel Ezekiel, hata watoto wako washirika wako unaoongoza ni wahuni wahuni kama wewe hivi, kwa sababu huwezi ukaniambia wewe ulivyo mchafu afu uzae kitu kisafi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kichafu chazaa kitu kichafu, kisafi kinazaa kisafi, ndivyo ilivyo. Huwezi ukaniambia kwamba ng'ombe kajifungua mbuzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Itakuwa ni maajabu ya dunia. Pointi ya nne, kwa nini hawa viumbe wasio na sifa njema walitumika kuchafua watu wa Mungu au kuharibu kusudi la Mungu? Pointi ya nne inasema kwamba ni watu wasio na hofu yoyote juu ya Mungu, kwa sababu kwanza hawamjui Mungu na wala hawana mahusiano na huyo Mungu. Kwa hiyo hata kusema kwamba wana hofu Mungu anaweza kafanya jambo lolote baya kwenye maisha yao, hiyo hofu haipo, kwa sababu dhamiri zao zilishakufa. Dhamiri ikishakufa, lolote ambalo waweza kulifanya hautahukumika kwa namna yoyote. Dhamiri ikishakufa, kitu kinachoitwa dhamiri ni kitu ambacho huwa kinaongea kosa la mtu, ili hali unaendelea kuifanya hilo kosa, ile kitu huwa inaongea kwamba ila unachokifanya sio sahihi, unachokizungumza juu ya huyu mtu sio sahihi. Ile dhamiri huwa inaongea. Sasa kwa hawa viumbe wasio na sifa njema, ile dhamiri ilishakufa kiasi kwamba hawana hukumu yoyote, kwa sababu huyo Mungu kwanza hawamjui, hawana mahusiano naye, hawana mpango naye. Kwa hiyo lolote wanaloweza wakalopoka ni sawa tu, na ndio maana hawa viumbe walichukuliwa wasio na sifa njema. Huoni mahali popote kwenye Biblia kwamba walipotaka kumsulubisha mtu wa haki ama mtu wa Mungu, walitafuta watu wenye heshima zao, walitafuta watu wenye vyeo, walitafuta watu wanaoheshimika kwenye jamii. Huoni kitu kama hicho. Walitafuta watu wasio na sifa njema, wasiojielewa kiakili, wasiojitambua sawasawa, wasiojielewa kwa namna yoyote, ndo waliochukuliwa. Sasa kama pengine nawasingizia, ila yawezekana ndo mnakoelekea kwamba mnataka kuwa viumbe wa aina hiyo, lakini mpaka hapa mmeshadhihirika kwamba nyie ni viumbe wa aina gani, kwamba ni wale wasio na sifa njema waliotumika toka nyakati za Biblia mpaka sasa. Hiyo ni sifa ya nne. Sifa ya tano ni hii hapa. Sifa ya tano, kwa nini hawa viumbe walitumika kwa ajili ya kuchafua watu wa Mungu au kuvunja moyo watu wa haki wasiendelee na mambo mema. Sifa ya tano ni hii: kwa upofu walio nao hawa viumbe au hawa wanadamu wasio na sifa njema, kwa upofu walio nao huwa wanadhani ya kwamba kwa kufanya vile wanamtolea Mungu dhabihu au wanamfanyia Mungu ibada. Huwa wanajua wanamtetea Mungu, huwa wanajua wanafanya kazi ya Mungu, huwa wanajua vile. Yaani kama huyu hivi anavyosema Emmanuel Ezekiel kwamba Mbarikiwa umekashifu Biblia, Mbarikiwa umetukana Biblia, sijui umewasema watu katika mimbari yako, si nini na nini, mambo kama hayo. Wao wanajua ni kwamba wanamfanyia Mungu ibada, ila angalia nia kwamba klipu imezungumzwa ni ndefu. Mbarikiwa kazungumza, klipu ni ndefu, klipu imeongea mambo mengi, ila huyu mtu anaenda kukata kakipande fulani ambako kanaonekana ni kama kanakashifu Biblia, huku kwingine anakuacha kote. Sasa angalia nia ya huyo mtu, ni kama anaitetea Biblia, ni kama anatetea Ukristo, ni kama anatetea jambo jema, lakini si hivyo. Yeye anajua anafanya ibada, lakini kiuhalisia hafanyi ibada, kwa sababu ungekuwa unafanya ibada ungeielezea klipu yote, ungeiacha izungumze yote, alafu baada ya hapo yaseme makosa Wakati huo watu wameshasikiliza full clip, wameshajua kwamba kazungumza nini, kaelezea nini. Mbona yale mambo ambayo hayakashifu Biblia hujayaweka wazi? Ungeyaweka wazi watu wasikilize, wapambanue, alafu shuka pointi zako pale. Kwa nini utafute tu kipande fulani chokonozi ndo kazungumze hako? Sasa hawa ni viumbe ambao walijua au wanajua wanamfanyia Mungu ibada, lakini kiuhalisia si hivyo, hawamfanyii Mungu ibada. Wanafanya ibada za Mungu wao aliyewatuma, sio Mungu huyu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. Angalia mtoto kama Ulimwengu Milenga. Huyu mtoto yeye anazungumza, anasema kwamba nalihurumia kundi la watu si zaidi ya 300 watakufa kwa sababu ya Mbarikiwa, nalihurumia, nataka waokoke. Sasa najiuliza, wewe mtoto umeokoka lini wewe? Wewe umeokoka lini? Umeokoka lini kiasi kwamba waweze ukawahurumia hawa watu? Kwa sababu maandiko yako wazi, anasema kwamba kama Yesu alikufa kwa ajili ya watu, na sisi tuliookoka au tuliobeba kusudi lake tuwe lazi kufa kwa ajili ya Yesu na kufa kwa ajili ya watu wengine pia. Ndo maandiko anavyosema. Sasa wewe mtoto Ulimwengu Milenga, kweli ukahurumie kundi la watu eti watakwenda gerezani watu wengi kwa sababu ya mwe? Jamani, watoto wengine ni inaonekana hata maadili ya kifamilia tu ya kikawaida kabisa, ya kifamilia tu ya kikawaida kabisa ni kama huna. Na sielewi ulielelewa kwenye mazingira gani, sijui sana hayo mazingira uliyokulia ni mazingira aina gani, kwa sababu ningejua kwamba huruma ya kwanza kwa wewe mtu kama Ulimwengu Milenga, kwa sababu hapo ulipo ni mkimbizi uliyeko Marekani, ni mkimbizi uliyetoka Kongo. Sasa ingekuwa ni heri zaidi kama ungerudi tu kwenye nchi yako ukawahurumia kwanza watu wa nyumbani mwako. Maandiko anasema ya kwamba asiyewahurumia watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Mimi ningedhani huruma yako ya kwanza ingeanza na Wakongo kwanza, kwa sababu ni watu ambao wanauawa karibia kila siku. Sasa ungeenda kunguruma kwenye hiyo nchi kwamba nye waasi mnaoua Wakongo mwache, nitawaharibu sasa hivi. Ungeanza kule kuliko kuanza kushughulika na haya mambo, ili hali bado hata wokovu wenyewe hauna. Haya, tuachane na hayo. Lakini kiuhalisia viumbe kama hawa wanajua wanamfanyia Mungu ibada, lakini kiuhalisia si kana kwamba wanamfanyia Mungu ibada, bali ni matakwa ya watu, wanafanya matakwa ya watu, wanatimiza mapenzi ya watu waliowatuma, wanatimiza shauku za watu walio nyuma yao, kwa sababu hawa hawaongei wao kama wao, kuna nguvu inayowasukuma nyuma yao. Sasa ile nguvu ndio inayowapelekesha kiasi kwamba kila wanalolinena inaonekana ni kama la kweli, ni kama lina ukweli ndani yake, ni kama ni jambo la haki, lakini kiuhalisia hamna kitu, ni pointless. Kwa sababu kiuhalisia ukosoaji mzuri, onyesha kazi nzuri, onyesha kazi nzuri. Mbarikiwa Mwakipesile huyu unayemuona leo hajaanza leo kukosoa, alianza toka akiwa kwenye dini alizokuwa akisali zamani kabla hajawa mchungaji. Na kukosoa kwake alikosoa akaonyesha mbadala kwamba mchungaji, unaonaje badala ya kufanya hivi tufanye hivi? Unaonaje badala ya kulitatua jambo hili kwa staili ya namna hii tulitatue kwa staili hii? Hivyo ndivyo alivyokosoa, na hata sasa ukimsikiliza akikosoa watu wa aina yoyote, huwa anaonyesha mbadala kwamba badala ya kufanya jambo hili ungefanya kama mimi nilivyofanya hivi na hivi na hivi, ingekuwa ni njema zaidi. Sasa nyie watoto mnabwabwaja tu bwa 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 bwa. Nawaambia kuna siku mtakuja kuwa mibubu nyie. Mtakuja kupigwa na ububu nyie. Ngoja niishie hapo, lakini kiuhalisia inauma sana. Ni kweli mnatimiza unabii wa Biblia kwamba watu wa haki waliteswa na kunyanyaswa na viumbe wasio na sifa njema. Mnatimiza unabii wa Biblia. Lakini kiuhalisia kabisa ukija kiubinadamu inauma sana. Kwa sababu unakuta ni vijana tu wanabweka, hawana sifa yoyote njema kwenye familia, hawana sifa yoyote njema kwenye jamii, hawana sifa yoyote njema, ila kwa sababu tu ni ufundi wa maneno, kuongea, kubweka, bwa bwa bwa, ndio inaonekana ni kama ni wako sahihi sana. Lakini inauma sana, ila kuna siku hamtakuja kuongea milele. Hayo hivyo vinywa vyenu itakuja kupigwa na ububu. Haya, Mungu akubariki sana yeyote uliyenisikiliza, na unayeweza ukatukana kwa namna yoyote, uko huru, kwa sababu ni kazi yako, ni kazi uliyoitiwa, kazi maalum, fanya.